Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ya kuunga mkono maazimio mawili, moja la kumwenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na la pili la kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Awali na mwanzo nichukue fursa hii kuwapa pole Watanzania wote kwa msiba uliotufika, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao walichukua jitihada za ziada kuwasiliana nami kunipa pole kwa kuondokewa na kiongozi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na kumwenzi mtu mwema anapofariki na muungwana akaamua kumwenzi marehemu. Njia nzuri ya kumwenzi marehemu ni kutenda yale mema ambayo yeye alipendezwa nayo. Si mara moja, si mara mbili, hasa bunge lililopita nilimsikia, sio mimi peke yangu, hayati Dr. Magufuli akisema na washukuru sana wabunge, na washukuru sana wabunge kwa kuniunga mkono nikaweza kutekeleza yale niliyotekeleza. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tuna deni. Kama alitushukuru kwa kumuunga mkono, sasa tutekeleze kama tulivyotekeleza kwake kwa huyu ambaye amekuwa mrithi wake. Tumuunge mkono Rais Mama Samia kama tulivyomuunga mkono hayati Magufuli. Na hili sizungumzi na nyie wabunge tu, nazungumza na watendaji wa serikali, nazungumza na wananchi wote Tanzania nzima, mkoa mzima wa Kagera, bila kusahau jimbo langu, kwamba yale tuliyotenda kwa miaka mitano dunia ikatushangaa, basi kwa kumwenzi na tutende maradufu tunapokwenda kufika mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, aliyeondoka ni rubani mkuu, lakini rubani mkuu alipokuwa anga za juu katika mwendo wa mbali alikuwa na rubani mkuu msaidizi. Kumbe hawa wote tulikuwa nao safarini, na sisi abiria tulishajua tunakwenda wapi, tulishajua dira. Mwenyezi Mungu akaamua, rubani mkuu akaishiwa pumzi bila mtikisiko, rubani mkuu msaidizi bila kuyumba akaendesha chombo, na wakati mwafaka akatuambia kwamba rubani mkuu hatunaye, lakini hatukutetereka. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapompongeza Mheshimiwa Rais nampongeza kwa hilo. Watu waliyumba, watu walitetereka, lakini rubani mkuu msaidizi akakaa kwenye usukani, akaelekeza chombo kule kule. Tunakokwenda Watanzania tunakujua, tunakwenda katika ujenzi wa taifa imara, sio uchumi wa juu, taifa imara, taifa lililoendelea. Na uzuri wa bahati, mwenye bahati habahatishi. Kumbe dira ya taifa mwaka 2010 aliyekaa kupanga mipango mitatu ya miaka mitano mitano ni Philip Isdori Mpango. Sasa yeye anakwenda kuwa rubani mkuu msaidizi, chombo kinakwenda kwa kasi ile ile. Mheshimiwa, ni vizuri ukauliza watu wanakuonaje. Watu wanapanga matabaka, huu ni uchumi wa chini, uchumi wa juu. Dr. Mwigulu Nchemba alisema Tanzania haikuenda kuomba ili iwe uchumi wa kati, haikuomba Tanzania, walikaa huko wakapanga. Ukitaka kujua demokrasia ya Tanzania ni tabaka gani, waulize Waganda, waulize Wakenya, watakwambia sisi ni demokrasia ya tabaka la juu, la kati au lipi. Waheshimiwa, niwaombe kwa kipekee, tunalo deni kubwa. Wale nilioweza kuandikia niwaandikia. Mheshimiwa Spika ni shahidi. Tunachopaswa kufanya sisi wabunge ambao ni viongozi wakubwa katika wataalamu wa mikakati wanasema ni kuhodhi, ni kuholdi, yani kimkakati tushikilie haya mafanikio. Yapo mambo katika kujenga maendeleo ya nchi hii kwa miaka mingi iliyopita tulikuwa tunajifunza au tunapambana. Sasa yale mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi